Simba, Simba, nimewaita mara mbili. Simba, Simba, nawaita tena. Ningewaita mara tatu, lakini nguvu hiyo sina. Tunayoshuhudia ni mageni kwetu na yanaumiza sana. Mbona mnaruhusu leo yenu kuwa mbovu kuliko jana? Mashabiki wenu hawajazoea hiki wanachokiona. Mmeitowesha furaha yao iliyodumu tangu jana. Mnafikiri watajificha wapi? Wanasemwa vibaya wao kila kona. Kosa la mashabiki hawa ni lipi? Mbona mimi sijaliona? Simba, hampo sawa, mnapaswa kujitazama. Jitazameni mapema kabla jahazi halijazama. Super 12 tunasifu panapostahili, na mkikosea hatutanyamaza, tutasema. Mwendelezo wa haya si wa kawaida. Kuna mahali hapako sawa na panahitaji tiba mapema. Management, wachezaji na benchi la ufundi hamtoweza kuzikwepa hizi lawama. Nyie ndo wa kuamua jahazi lipone ama lizame. Raundi hii mtatuambia nini? Mkitoka bado mtasema mmekufa kiume ama mtasema nini? Super 12 tunashauri msikurupuke, kaeni chini kisha mseme lugha moja mwapo mezani. Sisadiki yanayosemwa mitandaoni, lakini siungi mkono yakipuuzwa. Ajenda za mikutano mnakutana zinapaswa kuangaliwa, zilete matokeo ya kuijenga timu na sio kuigawa. Simba ni ya umoja na haki, isiingiliwe na uchawa. Fikirini jinsi ya kuivusha timu hatua ya makundi, na hakika mnaweza kufika robo. Inawezekana kama mkiweka nia na kuacha kutubeza. Super 12 tunawapa kauli mbiu mpya kuanzia sasa, nendeni na hii: hatuna point ya kupoteza, hatuna point ya kupoteza. Ili kuvuka kiunzi hiki, hakikisheni mnashinda michezo yote mtakaocheza. Tunawatakia kila lenye heri na msiwe na pointi hata moja ya kupoteza.